Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwenye mahojiano haya. Yes, na leo ni baraka kubwa, tunayo kapo moja matata sana town kama unavyoona hapo, dada Joyce Kiria pamoja na Aaron. Habari zenu jamani?
Salama.
Safi kabisa, safi.
Kwema,
Yeah,
Kwema.
karibuni sana.
asante.
Asante sana.
Yes, tutaka tufahamu mengi kidogo mambo yalivyo sasa, lakini kabla tujagusa mambo yalivyo sasa kwa mapacha nyinyi, tuzungumze harakati kidogo za mwanamke.
Mhm. Mhm.
Wakitajwa watu ambao wanafanya harakati hizo kusaidia wale ambao wanapambana na changamoto wanawake, basi Joyce Kiria naye yupo.
Mhm.
Wengine wanatafsiri kuwapa ujasiri, japo wengine wanasema Joyce anavunja ndoa za watu.
Mhm. Mhm.
Tutazungumza hilo. Tathmini ya shughuli
Kitaeleweka tu. Yeah.
Tathmini ya shughuli yako unao ipoje mpaka sasa hivi, mapambano hayo, harakati hizo?
Yeah. Iko vizuri. Tuna rais mwanamke baada ya miaka 60. Lakini tukiangalia tunaona wanawake wengi sasa hivi ni wapambanaji. Wako kwenye sekta mbalimbali. Hakuna sekta ambayo humkuti mwanamke. Hata zile ambazo ziliaminika ni za wanaume, kwa sasa wanawake wapo. Of course kunapokuwa na maendeleo changamoto hazikosi, ndio maana pia hali ya ukatili nayo ni kubwa. Inatafsiriwa kwamba hawa wanawake sasa na wao wamekuwa na madaraka, wamekuwa na power, wamekuwa na pesa. Kwa hiyo kwa baadhi ya mifumo dume ambayo imekuwepo kwa miaka mingi imekita mizizi, ndio inaleta hizo changamoto. Kwa hiyo umekuta wanawake tena wanakutana na vikwazo vya kuonekana, vya kutafsiriwa tofauti vibaya kwamba ni wajeuri, ni wanini, na ndio maana mambo ya violence yanakuwa yanatokea sana. Ukatili nao unakuwa ni mwingi, lakini ndio hivyo kwamba penye mafanikio changamoto hazikosi.
Changamoto hazikosekani.
Yeah.
Tunatafsiri nini tukisema ukatili wa kijinsia kwa wanawake?
Ukatili wa kijinsia ni hali ya wanawake kufanyiwa, tunaposema kwa wanawake ni wanawake zaidi wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji na ukatili. Lakini tunaposema ukatili wa kijinsia ni pande zote, wanaume kwa wanawake wanafanyiana vitendo vya ukatili, lakini inakuwa kwa wanawake wengi zaidi kwa sababu wahanga ni wanawake zaidi. Yeah.
Wanawake ndo wanga zaidi.
Wanawake ndio wahanga, wanawake na watoto.
Hongera sana. Pamoja na yote, kuna watu wengi wanakushukuru, yes, kwa vile ambavyo umewasaidia.
Nashukuru sana. Yeah.
Lakini mengi yanaanguka wale ambao walikuwa kwenye mahusiano.
Mhm.
Kesi zako nyingi sana zinatokea huko.
Mm. Mhm.
Unafikiri watu wameoana au wapo kwenye mahusiano wale ambao hawapendani au hawajapatana?
Mm. Swali gumu baby. Hebu nisaidie.
Bro, unaweza ukachip in Aaron, si ndio?
Hebu baby nisaidie hapo.
Yeah, Aaron ndio. Wow. Yani swali ni gumu kwa sababu nafikiri vitu vingine vina backdate muda mrefu sana wa mila na desturi zetu, kwamba sisi ndoa kwa sisi, labda nasema nchi nyingi zinazoendelea au nchi ambazo zina strong rich culture, yani tuna run kwa kufuata sana mila na desturi, tunakuwa ndoa zimekuwa kama routine, yani zimekuwa kama tu part of life, lakini sio swala la mapenzi au watu wawili kukutana na kujua sisi tunaendana, tunaelewana kwenye mambo mengi, kwa hiyo sasa tumeamua kuishi pamoja.
Yaani unamaanisha kuna kipindi na itakulazimu uoe ama uolewe kwa sababu jamii imeoa na kuoa.
Ehe, yani kwamba kwa sababu jamii kwamba natakiwa nizaliwe, niende shule, nimalize, niwe na mke na watoto. Yani imekuwa ni kitu ambacho ni kama vile kuamka asubuhi kupiga mswaki, kuoga, yani umeona. Kwa sasa ile inachangia sana, kwa sababu kunakuwa kuna pressure kwa wanawake, pressure kidogo kwa wanaume. Kwa hiyo vile vitu vinakuwa viendi, kwa sababu swala la ndoa ni swala la mapenzi, ni swala la maelewano, ni swala la kumjua mtu na kukubali kwamba huyu sasa katika wanawake wote ndo nimemchagua yeye, katika wanaume wote nimemchagua yeye. Kwa hiyo kama msingi wa ile ndoa au mahusiano ukawa ni kile kwanza, then masuala ya ukatili au masuala ya kutoelewana yanakuwa either ni madogo sana kwa kutokuelewana, mna resolve kwa sababu mnapendana, kwa sababu ndo msingi wa kwanza, na ukatili unakuwa haupo.
Unaamini kwenye mahusiano ya muda mrefu kabla ya kwenda kwenye hatua ya ndoa?
Na maana kwamba unatakiwa huyo mtu kwanza utakuwa umeshamfahamu kwamba yeye ana nia gani na wewe. Kwa hiyo ina maana mnapoenda kuoana unakuwa wewe tayari umeridhia, yani umeona kabisa huyu mtu ana nia nzuri kwangu, ameonyesha kunipenda.
Mm.
Lakini pia mnapooana unaona kabisa tangu mwanzo, umeona kwamba huyu kweli huyu mtu yani, kwani kwa sababu gani mtu anaweza sawa, anaweza kabadilika, lakini unapokuwa kuna ile ndoa sasa unaona kabisa huyu mtu kweli ananipenda au huyu mtu kweli ana nia nzuri na mimi, umeona.
Mm.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho sio tu kwa sababu kinakuwa mwanzoni alafu ndo sema okay ananipenda nataka tuoane, lakini kinaendelea, sio kitu ambacho kinaisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani issue inakuwa ni kwamba msingi, issue kubwa nayoona mimi kwenye masuala ya ukatili au kitu kinachosumbua sana ni misingi ya ndoa. Watu wanaoana kwa misingi ambayo si sawa au kwa misingi ambayo ni small elements za ndoa, sio the strongest elements.
Mm. Sawa sawa.
Umeona kuna issue za uchumi, kuna pressure za family, mambo ya sijui niseme wengine wanaoa kwa sababu wanataka kitu fulani. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye misingi ile tayari unakuwa uko completely outside, out of the lane.
Mm.
Kwa hiyo maana yake unakaribisha ukatili kwa sababu yule mtu anakuwa anakuona wewe unataka kitu fulani, sio isha mapenzi, anakutumia in a way.
Sawa. Sawa sawa, kwa kuzunguka kote huko da Joyce, sasa Aaron is he Mr. Right now?
Mhm. Mhm.
Ndio.
Yes. Yeah.
Am I?
Yeah.
Bwana, watu hapo wanadeka sana humu ndani.
Yeah.
Wewe ambao unasikiliza TBC FM, watu wanadeka sana. Nimeona pale Aaron wakati tunaongea na Joyce anamwangalia, anatabasamu.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah, ama.
So kuna hatua ya ndoa kwenu itatokea ama tayari imeshatokea kimya kimya, watu hawajui?
Tunaomba kupasi hilo swali.
Likae pembeni. Kwa nini likae pembeni na watu mnapendana? Wekeni vitu hadharani.
Kitu ambacho nafikiri watu wengi wanatakiwa wajue kwa sasa, tunapendana sana, tumeshaweka maamuzi makubwa, tumeshapeana maagano makubwa, tumeshapeana ahadi kubwa, na hicho ndo cha msingi kwanza.
Kwa hiyo ahadi ya ndoa pia imeshakuwepo.
Mambo mengine makubwa tunavyoenda tutawatangazia.
2022 hii. 2022.
Unajua katika mahusiano kuna ile wanaita sauti za nje. Kwa hiyo sisi tunachofanya hapa kikubwa ambacho tunataka watu wengine wajue, kukata zile outside noise kwa kucontrol mahusiano yetu. Kwamba sisi tutakachoamua kukitoa ndio kitu ambacho tunataka watu wajue. Ambacho sisi hatuko tayari kukitoa tutabaki nacho. Lakini cha muhimu ni kwamba sisi tunapenda jamii ituangalie sisi kama kioo, kama vioo. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza ni mapenzi, upendo, mipango, ahadi na vision tuliokuwa nayo. Kwanza. Hicho ndo kwanza wakione. Umeona?
Watu ukicheki comment kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye page ya Joyce wanasema da Joyce siku hizi ana furaha sana.
Mhm.
Pengine hata nguvu ya kufanya kazi kule imeisha, kila saa ametulia sana.
Mhm.
Kwa furaha ambayo uko nayo, unayo experience sasa hivi kwenye maisha yako,
Mhm.
ukilinganisha ulipotoka kulikuwa kuna mateso sana, haukuwahi kupata furaha hiyo au mambo yanapita na kurudi?
Khalid bana, maswali yako yasiyo ya kichokozi hivyo. Maswali yasiyo ya kichokozi please.
Ameanza vizuri kwa hiyo
Umeanza vizuri sana Khalid.
akaongeza ghafla pilipili.
Sasa naona unaenda deep.
Maana watu hawakuwahi kumuona da Joyce kwa miaka 4 5 nafikiri, ulikaa kimya.
Miaka 4 nilikuwa siko kwenye mahusiano Khalid. Miaka 4 nilikuwa nimetoka kwenye mahusiano nilokuwa nayo. Kwa hiyo yani miaka yote 4 nilikuwa nimetulia, nilikuwa nafanya kazi zangu. Kwa hiyo walionifahamu labda hapa katikati ni kwa sababu wamenikuta siko na kwenye mahusiano. Lakini wanaonijua nyuma zaidi ya miaka 4 waliniona nikiwa kwenye mahusiano. Sasa siwezi kusema kwamba sasa ndio niko hivi au kule siko.
Kwa furaha zaidi.
Hilo swali nadhani sasa hilo ndo nataka nyinyi mniambie kwamba mnaonaje.
Lakini sasa hivi furaha imezidi. Tunataka kuconfirm.
Unajua
Sisi tunaona furaha imezidi, ni kweli ama si kweli?
wewe unafikiri kwamba kwa nini imezidi? Kama zamani hukuniona nikiwa na hii furaha na sasa hivi unaiona furaha ni kubwa sana, tafsiri yake ni nini? Sasa unajua leo tumekutana pia wote ni watangazaji. Leo nafikiri tunakuwa tunaulizana maswali.
Da Joyce, tutakuwa tunachanganya kidogo kapo yenu na harakati zako.
Yeah. Mhm. Sawa sawa.
Unarudisha furaha kwa waliokosa furaha ama unarudisha haki kwa waliokosa haki? Wanawake,
Kwa vipi sasa? Narudisha kwa kutumia kitu gani?
kwa hao ambao wamekumbwa na matatizo.
Ehe.
Unaweza ukaandika kitu, acha tu personal, lakini kwa kuelimisha jamii.
Ehe. Mhm.
Matokeo yake ndoa nyingi zimekuwa zina Vunjika kwa sababu watu waliokuwa wanaishi kwa mateso wanaamua kumove on.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaongeza ujasiri fulani, japo mwingine hawapendi kusema hivyo kwa sababu unavunja mahusiano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile mtu kuachana na mtu, unafikiri huyo mtu ataenda kupata furaha katoka kwenye matatizo, au ilikuwa ni haki yake kupata hiyo haki ya kuishi mwenyewe?
Mm. Mhm. Unajua mimi naamini kwamba ni heri kukaa peke yako kuliko kukaa kwenye mahusiano ambayo hayakupi furaha. Mimi binafsi naamini hivyo. Na kwa sababu naamini hivyo ndo maana leo naweza kusema kwa ujasiri kwamba nilitoka kwenye ndoa, nikakaa miaka zaidi ya 4 bila ndoa, bila mahusiano, na nilipoona fursa ya kufurahi tena, sasa niko kwenye mahusiano. Lakini
Hapo ndo tunapata jibu. Kumbe pia ulikuwa una furaha kule. Hapo umekuja kufurahi tena.
sasa unajua siku zote unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, kuna vitu unakuwa umeviona. Sasa inategemea vile vitu vitalasti kwa muda gani. Ndio maana wakati Aaron anaongea hapa, alikuwa anasema inategemea msingi wa mahusiano yenu ni nini. Kuna wakati unahisi labda hivi vitu vitabadilika mwanzoni wakati mnaanza mambo yenu, kwamba okay, labda kuna hiki na hiki na hiki huenda kitabadilika, lakini badala ya kubadilika kuwa kizuri kinaweza kikabadilika ikawa kibaya zaidi. Kwa hiyo sasa hapo labda zile expectation ambazo ulikuwa nazo zinapotea, yale matumaini kwamba okay, nafikiri mwanzo huu utaenda vizuri au utaishia vizuri, lakini baadaye unaishia vibaya. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Mungu pia sana. Na siku zote naamini katika kuishi leo, kuishi sasa, kwa sababu ya kesho hujui, unamwachia Mungu. Hata mimi na Aaron siwezi kusema kesho yetu itakuwaje, lakini nachojua ni kwamba kwa sasa mimi na yeye tunapendana, tunaelewana, tunashirikiana kwenye vitu vingi.
Na naona hiyo ushirikiano kwenye vitu vingi, na wewe ndo unamshirikisha sana kwenye vitu vyako, au tayari vimeshakuwa vitu vyenu?
Kwa hiyo yeah.
Maana alikukuta kwenye harakati zako. Sasa hivi Aaron naye tunaona, tunaenda tunaona ukihoji naye yupo pale nini, mambo harakati za wanawake nini.
Of course, mnapokuwa kitu kimoja, na mimi binafsi huwa naamini hakuna kitu, yani hamna sasa hiki ni cha kwangu, hiki ni cha kwako. Mimi naamini kwamba mnakuwa kwenye kila kitu, mnakuwa pamoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama alivyosema, tunapendana, tunaelewana, tunashirikiana, hata kwenye kazi zetu tunashirikiana pia.
Macho yangu yamelegea ila yanaona mbali kidogo. Umeona pete hapo hiyo.
Kabla hujaja kwenye pete, labda ni
Ni ya uchumba hiyo eh?
kabla hujaja kwenye pete,
Au bado haijavuliwa?
Hali leo, hii sio pete ya zamani.
Ngoja. Hiyo ni mpya hiyo. Ya ndoa ya uchumba.
Hii sio pete ya zamani. Mwenyewe yuko hapa, mwenye pete yake, kwa hiyo atasema ni ya nini.
Eti ya. Ulivisha hiyo ya urafiki.
mi nilikuwa nataka ni
Lakini kabla hatujafika kwenye pete, mbona una ehe.
ngoja kwanza.
Aaron anataka kusemaje?
Nataka nimsaidie point moja muhimu sana, kwa sababu kuna watu wamekuwa confused.
Yes.
Kwa swali lako ni nzuri sana kwamba mi nafanya harakati, Joyce ameniingiza kwenye harakati au tunafanyaje?
Yes. Kazi zake.
Nilizungumza mwanzo kuhusu msingi wa mahusiano.
Au uko kwenye kazi zangu?
Yeah, au ni kwenye kazi zake. Nilizungumza mwanzo kuhusu msingi wa mahusiano. Msingi wa mahusiano ni kujuana. Huwezi leo ukaingia kwenye mahusiano ya mtu ambaye ni mwanajeshi ambaye miezi 6 au 8 kwa mwaka anakuwa yuko deployed kwingine.
Yupo kozi kwa au kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo kama ulikuwa hujawaza ile kitu, unaweza ukashangaa unaenda kukaa kwa nyumbani muda wote huko mwenyewe. Sasa nikisema hivyo ni namna gani? Mimi na Joyce tunafahamiana long time. Yani more than 20 years ago. Mimi na Joyce tunajuana.
Miaka 20 iliyopita.
Tunajuana tangu huko. Yani mimi na Joyce nimekuwa nikimfuatilia vitu vyote anavyovifanya. Na katika vitu ninavyovipenda vyake ni hivyo kwamba ana stand kwa vitu anavyoviamini, anapigania watu na anapenda kujisimamisha kama mwenyewe.
Yes.
Sasa swala la kwenye mahusiano, mimi nikimfahamu yeye hivyo na nifanya mimi nijue, je, huyu mtu nikiwa naye kazi zangu na zake zitaenda? Kwa sababu huwezi ukawa, kwa mfano wewe labda mfano kirahisi tu, labda mimi na principles zangu tofauti na za kwake, hiyo nyumba tutakaaje, kazi tutafanyaje? Lakini ukirudi kwenye swala la wanawake kwa Joyce, mimi nimezaliwa kwenye family yenye huduma na wazazi wangu marehemu walikuwa
Na mzee ni marehemu alikuwa pastor fulani hivi eh?
yeah, pastor. Yaani nimezaliwa kwenye huduma. Mama and dad wote walikuwa ni watu wa huduma, askofu babangu. Sasa mamangu alifanya kazi na babangu miaka yote kumsupport katika huduma yake, na yeye akawa na vision yake. Kitu nilicholearn kwao ni kwamba Unity yao ilikuwa tu sio kwenye swala la mapenzi, si baba na mama, lakini kazi zao walisapotiana. Hiyo inaongeza sana nguvu kwenye mahusiano. Pia inawaweka watu wanakuwa karibu.
Pamoja. Ndio inaiona hiyo Jay-Z na Beyonce hiyo, eh?
Ehe. Sasa kwa kazi. Sasa kwa mfano sasa mimi kwa hiyo yani kwenye mahusiano hiyo point ni muhimu sana kwa sababu mkiwa hamuelewani
Khalid wewe. Baby, naomba
Oya,
kazi.
urudie hiyo pointi please.
oya.
Naomba uirudie ili waweze kuelewa.
Joyce anadeka sana.
Sasa
Dakika 0 Joyce kamkumbatia mtu kwenye jamani.
umeona sasa
Naomba arudie hiyo point. Unajua watu wamezoea mke na mume, asubuhi unaondoka,
ngoja
Kila mtu anaenda misha zake, alafu unakutana.
kila mtu anaenda na mishe zake, mnakutana usiku, mnakaa hata
Kumbe mnaweza mkafanya kazi
yeah,
dakika 2.
moja.
mnaweza.
Naomba urudie please.
Na ndio maana nasemaje sasa mimi binafsi, mimi
Kabla hujaja kwetu, hebu elezea kidogo ya wazazi, imenivuruga zaidi. Hebu waelezee waelewe.
Babako lakini alifariki, eh?
wote mama na baba
Wote.
Wote imagine. Tena
Hivi ndio wale ambao walifuatana?
walifariki September. Yeah, walifuatana.
can you imagine?
Alafu unasikia walizaliwa siku moja au ilikuwaje?
No, no, no.
Au mwaka ulikuwa mmoja?
No, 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 wako tofauti miaka kuzaliwa, lakini walipishana 20 days, siku 20.
Wamefariki tu mwezi, ndani ya mwezi mmoja.
Point nitaka kusema ni hivi, yani kwenye mahusiano mkiwa mna vitu ambavyo vinaingiliana au ambavyo viko compatible, yani mnafanana, uhusiano wenu unakuwa stronger. Nitakupa mfano, mi natural born artist, mi ni mtu creative, mziki kwenye damu, music, yeah, ni watu wa kwanza kabisa wa Bongo Flava hapa Tanzania tangu kipindi hicho tunaanza.
Msanii tunasema mbunifu.
Kwa hiyo art iko kwangu, ubunifu. Joyce anafanya nini? Joyce yuko kwenye media creative, ndio ni mwanaharakati, lakini Joyce kwenye media ana produce vipindi, anaandika programs, lakini kazi zetu zinaingiliana. Umeona? Ndio maana unaona ni rahisi kwenye upande wa art tunaingiliana. Kwa mfano mimi sasa hivi naweza nikatengeneza nyimbo themes nikafanya naye kwenye program zake.
Sio kwa mfano, yani mpaka sasa ameshanitengenezea theme za program zangu ngapi sasa hivi?
Sita, sita.
6 tofauti.
Safi sana.
Umeona?
Umetaja mambo ya usanii, uliwahi kuimba Bongo Flava ama uli produce?
Yeah. Nilikuwa kwenye production na kuimba pia.
Ah, uliwahi kuimba ngoma gani?
Yeah. Long time, muda mrefu sana. Yaani katika tuseme mwanzoni kabisa tunaanza sisi ndo tulikuwa Smooth Vibes kipindi hicho. Mimi na Mika Mwamba tulianzisha label yetu pia ilikuwa inaitwa Coco Records, tulikuwa na wasanii kama Mambo Jambo, wakina Madais, Pauline Zongo, wote walikuwa na wasanii wetu, mimi na Mika Mwamba.
Ah, okay. Kumbe long time kitambo.
Long time.
Afu ukazamia Mambefele.
Nikaondoka, yeah.
Wapi, Uingereza?
Yeah, nilikuwa South Africa then UK.
Okay.
Yeah.
Ukarudi ndo ukatua kwa mtoto wa Kichaga.
Nilikuwa kipindi hicho mimi tayari nisha, yani
Ukatulia.
Alikuwa boyfriend wangu.
superwoman mimi namfahamu, ni super girl.
Sasa Joyce, kwa hiyo wakati uko kwenye ndoa pembeni ilikuwa ndoa fulani ndogo hivi.
Hapana.
I know.
Miaka 20 imesema.
Khalid. No, no. Mimi kwenye ndoa nimekuwepo kwa miaka 10. Ndoa yangu iliyopita nimekaa kwa 10 years na ndoa iliyokuwa imetangulia hiyo ndio hata mwaka sikukaa. Kwa hiyo Aaron wakati niko naye, yes, mara ya kwanza niliolewa, yani kipindi ambacho niliolewa mara ya kwanza, na hapa nataka labda wasichana wanaonisikiliza wajifunze kitu.
Kwa hiyo uliolewa mara mbili Joyce. Okay.
Kuna wakati ambao unajisikia tu kuvaa gauni la harusi, uingie kanisani, lakini huwazi unaolewa na nani na huko mnakoenda maisha yatakuwaje. Hiyo ni mistake kubwa sana. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu kuweza kusema no, hapa sio sehemu sahihi, wacha niendelee.
Lakini mistake hiyo ulikaa nayo miaka 10.
Hapana, hiyo ndio ya 1 year. Yani ilikuwa yani hata 1 year yenyewe ndani ya mwaka ndio nimefile na divorce.
Ah, kwa hiyo ulianza mwaka mmoja.
Yani hivyo ingia tu kakaa miezi miwili mitatu nikaona hapa sio sehemu yangu na sielewi na nafikiri nimekuja kwa makosa.
Ah, okay. Uelewi.
Kwa hiyo nikaanza kuhangaikia divorce na nikamaliza ndani ya mwaka. Lakini mahali ambapo nilihisi kuna wakati pia unahisi wewe unataka kuwa mama, unataka kuwa na watoto, unataka watoto wawe na baba, ndio niliingia kwenye ndoa ya pili. Kwa hiyo nikiwa nawaza zaidi family, nataka yani niwe na yule baba ambaye yuko na watoto muda wote, atawapa attention, atacheza nao, atafanyaje. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapata baba ambaye hana hizo vitu. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale zinakuwa zinatokea.
Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na fikra zako ukakutana na season.
Kwa hiyo unaweza yani nachotaka kusema unapotaka kuoa uwe na sababu na uijue hiyo sababu yako ni nini, na je, ni sahihi kuolewa kwa ajili hiyo? Kwa sababu kama unahitaji tu watoto sio lazima uolewe. Unaweza tu ukaamua na mtu mkazaa basi. Lakini kama unataka kuolewa kwa ajili ya watoto alafu labda mwenzio naye hujui sababu yake, mambo yatakuwa
Leo tunapata tafsiri ya ndoa na kwa aina tofauti. Joyce anasema yes.
tena by experience, kwa experience kabisa.
Sasa tusije ukasahau hiyo pete kwanza.
Kwa hiyo sasa naomba kwanza, ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja kwanza Joyce.
Unajua kwa nini nataka hii pointi nikazie?
Yes.
Kuna watu pia kwenye wadau wangu labda na wao wanaelewa pengine mimi nilikuwa kwenye ndoa yangu na nilikuwa natoka na Aaron. No, haiko hivyo. Aaron ni boyfriend wangu wa zamani wa kwanza.
Wa zamani kabisa kipindi hicho nimeokoka na sali kanisani kwa baba yake, yeye ndio mimi naenda kanisani, yeye anakuja pale kunichungulia chungulia kanisani kwa baba.
Ndio huyo. Kwa hiyo baadaye kwenye ndoa kaheshimu upo kwenye ndoa.
Hapana, kabla sijaolewa Khalid.
Mimi sikuwepo.
Si ndio?
Yani kabla mimi
Huyu si boyfriend wako?
Mimi sikuwepo lakini.
wakati wa zamani alivyokuja akaondoka, mimi nikaingia kwenye haso zangu kabla sijaolewa.
Si ndio?
Mimi sikuwepo.
Kwa hiyo wakati naolewa yeye hayupo
Kwa hiyo boyfriend.
Mimi sipo.
nchini.
Ah, ndio.
Ehe, alafu sawa.
Wakati unaolewa yeye hayupo nchini, lakini si aliwahi kuwa kipindi hiko?
Yeah.
Zamani hizo ndio.
Bahati mbaya ndo kikombe kilivunjika, si ndio?
Mimi niliondoka.
Yeye kuwepo.
Si ndio kikombe alikivunja kwa mfano?
Hapana. Akavunjaje sasa?
Sasa umesema boyfriend wako wa kwanza, baadaye alafu ukaja ukaolewa.
Ehe. Alafu wewe vipi? Kwenda zako huko. Nilikuwa sijamuelewa. Kwa hiyo Khalid wewe.
Akaja kwa
Basi sawa, tumeelewa. Tuache hapo.
mimi nataka
Kwa hiyo tafadhali Aaron hahusiki kabisa kwenye kuingia.
Aaron, tulia. Kwenye ndoa mharibifu, sawa.
Yaani kwanza mimi ni yule mwanamke nikiolewa au nikiwa na mahusiano na mtu. Kama unavyoona nimemtangaza Aaron dunia nzima. Mimi niko hivyo. Sina mambo mengi mengi. Nikiwa na mwanaume mmoja ni mwanaume mmoja.
Sawa.
Na ndio maana mimi kosa langu kubwa la kuachana na mtu ni kunichiti. Yaani mimi sitaki kukuchiti na sitaki wewe unichiti. Na ndio maana niko naweka wazi.
Kwa hiyo ndoa, hata ndoa kuvunjika ni kuchiti. Kosa kubwa. Bwana Aaron, umesikia hapa?
Kosa kubwa sana kwangu.
Aaron,
Ukichiti ndugu
100.
ndoa ikivunjika tunajua ulichiti.
yangu anajua.
Yaani tunajua ulichiti.
Anajua.
Ikivunjika tu.
Kuchiti na kupigana. Mambo ya vipigo. Wewe unajua mimi mwanaharakati ukatili. Hivyo viwili.
Na vyote hivyo ume experience vyote hivyo, eh?
Mengine tunazungumza.
Sasa turudi kwanza kwenye pete kama tujaendelea.
Of course.
Mbona mnajifahamu na kwepa kwepa nyinyi Aaron? Hiyo pete ni ya uchumba ama ya urafiki tu?
Unajua urafiki kwa IG zile pete za urafiki kwa IG.
Au ni utanguliza kwanza? Unatanguliza tu kwanza. Kwa hiyo tayari umeshamchumbia.
Baby, hii pete ya nini? Baby, hii pete ya nini?
Tutatangazia baadaye zaidi.
Kwa hiyo lakini tayari umeshamchumbia fresh.
Kwa hiyo jamani, hii pete sio ya zamani, ni ya
Zaidi.
Ni ya sasa pete ya yeah.
huyu bwana sasa aseme ya nini baby?
Hii pete kubwa sana.
Bwana, tupo na dada Joyce Kiria, tupo na Aaron, couple mpya town. Yes, tunaombea mambo mema kabisa, yawe vizuri.
Amina.
Thank you.
Amina.
Unaangalia Nipe 5 na Khalid Gangana.
Amina.
Watu walikuwa wana comment hivi baada ya kuwaona hivi, sijui ndio upendo umezidi, naona kama Joyce anazidi kuwa mdogo na brother naye anakuwa, kwa hiyo ni kama wanaendana. Zamani ilikuwa inaonekana kama Joyce mkubwa, watu wanaongea hivyo nini?
Mbona si utumie maneno ambayo Aaron umemuelewa?
Nimemwelewa 94 94 94
Comment hiyo mnasemaje? Joyce mkubwa, brother mdogo. Hiyo vipi imewaumiza hiyo?
94
Kwamba nani wanaita majina gani?
Kibenten.
Kibenteni brother.
Kibenteni. Sasa mbona unazunguka Khalid lakini?
Heshima, anatoa heshima.
Natoa heshima. Sasa hivi naona kama yani mnaendana
Okay.
Siku zote tunaendana.
yale, mnafanana yale naona.
Siku zote tunaenda. Panic tu, watu walipanic tu, walipanic.
Watu wepani. Kwa hamjapishana miaka mingi sana dada Joy.
Jamani, Khalid, tunapishana muda gani?
Miezi 6 sio 7.
Ni miezi kumbe.
Miezi.
Okay.
Are you sure?
Yeah, miezi.
Mbona mimi nisema miezi 8?
Ni miezi 7.
Ni 7.
Miezi 7.
Okay.
Brother naye ulikuwa na familia yako, ulikuwa huko?
Yeah, mimi pia niko divorce sasa hivi.
Kwa hiyo mmekutana wahanga.
Yeah, ni divorce.
Watalaka.
Na mimi tena bora tena umezungumza hiyo point. Unajua hiyo point inaenda wapi? Kwenye wanaharakati. Watu wengi labda wanashindwa kuelewa. Me, I have two daughters, na watoto wa kike wawili.
Aha, okay.
Katika kitu kikubwa ambacho marehemu mamangu alikuwa anakifanya pamoja na kumsupport babangu katika uchungaji, alikuwa na ministry yake ya kusaidia wamama na wasichana. Sasa ukiangalia sasa hivi, mimi sasa hivi ni baba na watoto wa kike, ndio hawaishi hapa, lakini je, siku nitaka waishi hapa Tanzania, je, mimi naridhika na wasichana au wanawake walivyo hapa Tanzania? Hiyo nafikiri hiyo ndio kitu ambacho mimi kimenigusa au muda mrefu nimekuwa nikikiwaza. Kwa hiyo ndio maana unaweza kusema ni kama match ambayo tulitengenezwa. Tulikutana zamani tukawa wapenzi, hatujui njia zetu zinaenda wapi. Tukaja baadaye bila kujua tumeingiliana. Mimi biggest thing nataka nifanye ni kuhakikisha wasichana au wanawake wanapata platform ya kuwa wao, kwa sababu nataka kuimagine dunia ambayo mtoto wangu kama na mtoto wa kike au mzazi wote mwenye mtoto wa kike anapata nafasi kama mwanaume, lakini pia anaheshimiwa na kupewa haki zake. Na ndio hicho kitu kikubwa ambacho kinachojoin.
Yaani unaona hayo madini hayo?
Hiyo Joyce anaona ni mule mule anavyofanya zile harakati, yani anaona yani
We acha kabisa, yani natamani si
Umeona?
kwa nyinyi, yani nyinyi mmebond, yani hiyo nyinyi mlitakiwa muwe hivyo long time mpaka sasa ni mpaka
Umeona?
Umeona sasa, umeona hali
uzee. Sema hapo katikati tu mambo fulani hivi.
Ah, ndo tunaenda kusoma wote. Kila mtu
inatokea.
Au sio?
anaenda kusoma dunia yake.
Sasa Aaron, kule uliondoka kwa nini?
Tunarudi.
Ama baada ya kuachika?
Ah, sijaondoka.
Na watu
Aaron
Sio kama
wanasema huko Aaron, wewe huko wewe ndo kama ulikuwa kitonga kwa mtu fulani hivi.
hajaondoka.
Umeachika sasa umerudi home.
so no, naomba unisaidie, kuna maneno mengine ya Kiswahili bado si kitonga maana yake ni
Yani kama of course huku si wanaume wanaoa. Siwezi kusema kwamba uliolewa kwa kitendo, bali ulikuwa unafugwa.
Amna, no. Yani mimi nimeondoka of course long time. Na nilioa mara moja tu, nimedivorce na watu wawili. Uingereza of course kila mtu anaishi maisha yake, lakini mimi nilienda kule kwa ajili ya kusoma, nimesoma, nimemaliza nilivyosoma, nikaanza kufanya kazi, nikaendelea kama nilivyokuwa nataka kufanya vitu vyangu. Huwezi ukasema mtu yuko anyway, siwezi kusema swala la kitonga kule au huku au Waafrika wa Tanzania wanakuwa vitonga kule. Kuna swala la nahisi, unajua usipokijua kitu saa ingine unaweza kuongea maneno mengi sana. Mimi sikukutana na mwanamke yoyote wa Ulaya au wa Marekani au Uingereza hapa Tanzania akanipeleka nje. Mimi niliondoka hapa mwenyewe.
Kwa ulikutana nao kule.
Mimi nimekutana nao kule. Kwa hiyo that's number one, labda watu wafahamu. Mimi nienda kule kusoma, kufanya mambo yangu. Nimejifunza mengi, mambo mengine kama vijana unayafanya.
Yakatokea.
Lakini kikubwa cha msingi ambacho watu wafahamu, sometimes inabidi umpe mtu nafasi ili umjue zaidi kabla hujaongea. Ukisikia story angalia. Ndio maana hata kwenye comments za kwanza niwaambia watu saa nyingine kitu usichokijua ni kama usiku wa kiza. Kwa hiyo na hope by the time kuna kucha watakuwa wameelewa zaidi kwamba story ni vipi. Mimi nilikuwa na mtu wa kawaida nafanya kazi kule, nimegain. Siwezi nikasimama hapa kwenye mic nikaongea hivi kama nilikuwa nimekaa tu nimewekwa ndani au watu wanavyoongea. No, ni mtu ambaye naishi kwa vision, kwa purpose na meaning. Huwezi kuishi kawaida.
Sawa.
Lakini kule bado naishi, watu wangu kule, nimeenda nimerudi, nilikuja kwa sababu zingine. Lakini sasa hivi ndo upande ndo huu hapa usharudishwa kwenye mbavu.
Umeishia.
Kwa hivyo tutaangalia jinsi kama kwenye mahusiano tutaendaje kufanya kazi na kuishi, ni maamuzi yetu binafsi. Tutakuwa tunaenda UK na kurudi hapa, au itabidi nije hapa au Joyce aende kule, tutaona.
Na Joyce anavyokuangalia, nilipenda picha fulani hivi huko na Joyce huko
Lakini ndio ya.
Ah, jamani.
na watoto hivi. Tutegemee wale watoto wanne watakutana, watakuwa wanne siku moja hapa,
Yes.
Yeah, yeah.
eh? Wale wawili kule na
Jamani.
2 boys and 2 girls, yeah.
bana, siku mnaamua mvae tu rangi moja ya nguo hivi, eh?
Yeah.
Penzi kama linaanza hivi. Yaani ndio kama wameanzana hivi. DJ lete kapo hiyo.
DJ leta kama.
Eh?
DJ leta kama.
Kwa hiyo vipi?
Umetisha ise mpaka umeprinti.
Brother, umeenda kwenye nyumba yake au mmepanga sehemu tofauti au hapo nyumbani kwa Joyce?
Eh? Yeah. Hapo of course, yeah, hapo niko Joyce, yeah.
Safi sana.
Yeah, hapo niko Joyce, yeah.
Bwana.
Sasa Aaron ana familia yake UK, kama alivyosema anaishi kule. Amekuja huku Tanzania, tumependana. Kwa hiyo anakaa wapi?
Mimi nilikuwa siishi hapa kwa muda mrefu sana,
Yeah.
Sawa sawa.
siishi hapa. Of course nina family hapa,
Safi.
Hapa ana family ya kwake.
lakini unapokutana, yeah, na family.
Hapa pia unafahamu?
Family kivipi yani? Kwa wazazi wake ni hapa.
Ah, na maana kwa wazazi walikuwa na nyumba hapa, yeah, and I have brothers na sister.
Yes. Home, si ndio? Na ilikuwa Dar es Salaam ama?
Hapa pada.
Dar es Salaam hapa hapa.
Mimi nimezaliwa hapa pada.
Safi sana.
Eh.
Bana, hamjambo. Mnachokoza chokoza sana watu hivi. Mnaumiza umiza watu hivi kwenye
Unachokoza sana.
Sio kuumiza.
mamitandao manini huko.
Sasa hapo hali naomba niseme vizuri.
Unajua
Mimi ni mwanamke ambaye nimekuwa napigania wanawake kuwa na furaha. Kwa hiyo ninavyosema hivyo simaanishi namaanisha nataka kuumiza mtu. Natamani kila mwanamke awe kwenye furaha. Wakati nahuzunika nilishare na wao kwa sababu najua sio peke yangu, nilikuwa nahuzunika na wengine, na mpaka sasa kuna wanawake wenzangu bado wanapitia kwenye hayo mateso na manyanyaso kwenye mahusiano. Lakini mimi niliwaonyesha mfano, nikawaambia ni heri kukaa peke yako kuliko kukaa sehemu ambayo inakuumiza. Sasa mimi sasa hivi Mungu amenibariki, amenijalia kwa kudra zake, kanirudishia Aaron wangu na mapenzi tele, na kama ulivyosikia yani tuna machi vibaya mno.
Jalia.
Natamani kila mwanamke apate mtu wake. Yaani unajua, mimi ni Mkristo, naamini Biblia kwamba mimi ni ubavu wa mtu, mimi hapa.
Aliye sahihi zaidi.
Kwa hiyo Mungu amerudisha pale aliponitoa.
Umeingia kwenye ubavu, ile sehemu yako wewe.
Nimeingia kwenye ubavu wa Aaron. Natamani kila mwanamke akiingia sehemu sahihi Yani pale alipotolewa kwenye zile mbavu atapata furaha na zaidi atanayoipata.
Kumbe ni rahisi kuachika na kuolewa tena.
Aaron, hebu jibu hilo swali.
Ukisema ni rahisi, sijui kama ni rahisi, labda ukivumilia, usipo rush, yani usipofanya mambo haraka haraka, utaweza kupata mtu wako sahihi. Lakini pia tukisema kuvumilia sio kwamba ukae kwenye ndoa uvumilie mateso, no.
Mateso.
Hakuna, sijai kuona mimi kwenye Biblia au kwenye Qur'ani kutaka kusema uvumilie kutandikwa na kudundwa mpaka mwisho. Mimi sijai ona hicho kitabu, na mwenye hicho kitabu aje hapa siku nyingine tuongee, anionyeshe wapi. Kwa hiyo ina maana kuvumilia kwamba bora kama alivyosema Joyce mwanzoni, bora ukae mwenyewe kuliko kukaa kwenye mahusiano mabaya, ambao katika kuvumilia kama Joyce alivyosema yeye 4 years alikuwa mwenyewe, then imekuwa right time tumekutana tena. Lakini yani cha msingi mimi ninachokiona hapo ni kwamba sisi kama couple ambao Joyce yuko ni mtu ambaye anajulikana kwenye jamii, sisi tunachojaribu kukionyesha ni kwamba sisi mahusiano yawe vipi, na kwa kuonyesha kwamba couples wanaweza kufanya kazi pamoja, couples wakiwa na misingi ya kwanza, wakiipata ile misingi sawa, wanaweza wakashirikiana na kuboresha mahusiano yao na kazi ikaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu picha wanaoiona wako na Instagram, watu wengine nafikiri mpaka sasa hivi hawajaelewa, lakini na uhakika as time inavyoenda wataelewa tunafanya. Sisi tunajaribu kuwaonyesha wa mfano, badala ya kuweka picha nyingi za ukatili, sasa hivi tuna za furaha, maisha yawe na furaha.
Weke picha za furaha. Maisha yawe na furaha kwa kifupi.
Lakini haimaanishi ukatili umeisha.
Vitoto
Maana kule pia wanasema naona ukatili umeisha.
Haujaisha, lakini kama ni another yani ni kama jinsi nyingine tunaiaddress ukatili, lakini tunaiflip, you flip the coin, kwamba baada ya unageuza kwamba by the way, baada ya sasa kuona picha nyingi sana wakati bado upo, lakini je, kuna this side ingine opposite ya ukatili, je, mnaipata, mnaionaje?
unageuza ile.
Kwani wewe uitaki hii? Then you want to make the change.
Sasa kuna watu wengine wanasema mnajishaua mtaachana tu. Mnajibu vipi hao? Hilo swali ajibu Joyce. Mtaachana tu.
Kwa kweli okay, sawa. Unajua watu wana maumivu sana. Watu wameumizwa, watu wako kwenye mahusiano ambayo hawana furaha nayo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kama anapata, sitaki kuita wivu, sio wivu, na ndio maana nikasema watu wako kwenye maumivu, labda anatamani ile furaha angekuwa nayo yeye.
So wivu.
Kwa hiyo mi naomba Mungu kwa sababu kama nilivyosema mi siwezi kula yamini. JD alisema usiusemee moyo, siwezi kusema kumsemea Aaron ananipenda kiasi gani au tutakuwa pamoja kwa muda gani, lakini ni maombi yangu kwamba mapenzi yetu ya dumu, si ndio?
Vitoto hivi vinakuita uncle, vinakuita baba.
Mimi namuita baba, kwa nini wamuite uncle?
Dada.
Uncle. Mwanzo wakati anaanza kuingia home lakini kwa uncle Kwa sababu nyinyi mbavu zenu, huyu ni father.
Huyu ni uncle wao? Hapana. Wewe Ali ni wewe.
Ita daddy.
No, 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 no.
Mwanzo si mgeni.
Alafu sio hivyo.
Da Joyce lazima kutakuwa kulikuwa na uncle fulani.
Ngoja nikwambie sasa, subiri kwanza.
Brother, tunakumbuka uncle.
Lazima kuna anko fulani.
Alid. Kiukweli ilikuwa hivyo. Ilikuwa ni hivyo, lakini nilipata shida sana na nilimuomba Aaron kwa sababu nilimwambia pia mimi ni mara ya kwanza, hii ni experience mpya sana kwangu kwa sababu sikuwa na mpango wa kuolewa, sikuwa nawaza kuolewa. Mimi baada ya masuala ya kutofautiana na baba watoto wangu, mimi nilijua kwamba tayari kwanza nimeshazaa watoto na shughuli zangu, kwa hiyo sikuwa nawaza kuingia kwenye mahusiano.
Wako
Kwa hiyo ilivyokuja hii, Aaron ndo mtu wa kwanza nilimuuliza, sasa hii itakuwaje? Mimi hawa watoto inakuwaje? Yaani kwanza nilikuwa na hofu kwamba watoto wangu yeye mwenyewe atakuwaje, atakuwa yani sikuwa naelewa, lakini aliniambia ni rahisi, inawezekana.
Na watu wanawapenda watoto wa wazazi wenza. Kwa mfano jamaa anawapenda watoto wako na wewe bila shaka utapenda watoto wake. Maana wengine wana hofu kwamba wewe utakuwa uwapendi, utakuwa unanipenda mimi, watoto utakuwa uwapendi nini.
Sasa wa kwake hajawaleta.
Hofu hiyo pia si ipo sometimes.
Mimi naweza na so far naridhika na anavyoishi na watoto wangu. Kwa hiyo naona anajitahidi
Watoto wanapanda panda juu, wanachezea chezea bleach hizo
Una
sana. Hadi wanamfuata kwenye gari, yani tunapotaka kuondoka, wana michezo
kwa dadi.
wewe sikia wewe.
yao mingi, mara wacheze karata, mara wafanyaje, wanachezea brichi, hereni, kila kitu.
Bleach fresh.
Yani wako comfortable.
Alafu sasa
Mwanzoni walikuwa wanamuogopa, na hiyo ilikuwa inanifanya napata Yani napata stress sana. Lakini siku hizi navyoona wako free naye, yani wanamkimbilia yeye zaidi kuliko hata mimi, basi napata amani kubwa sana.
Bana, fresh. Saa ingine mami, daddy uko wapi?
Hivyo nikishuka tu, mama dadi yuko wapi? Anafanya nini? Mama kwa nini hauko au smile? Kwa nini hauli na baba? Kuna siku amenikuta nakula mwenyewe akasema mama, mbona hauli na baba? Kwa hiyo watoto wameshaanza kuzoea.
Kwa sasa hivi kula pamoja nini?
Yani acha kabisa maisha ambayo nilikuwa nayaota mimi, dream yangu kwenye family, mimi ni muumini sana wa familia.
Life.
Yani ni mtu ambaye nilizaliwa napenda kuraise watoto, yani kuwa kwenye familia. Aaron amekamilisha ndoto yangu.
Sawa.
Na enjoy sana.
Sasa kulikuwa na swala la Aaron kupiga hereni nini. Na juzi nikaona ametoboa tena sikio mara ya pili kwa sababu zipo mbili. DJ Omi unaweza ukatambaa na hiyo kamera ukapiga zile pulling, vijana wanaita zile. Zinaitwaje hizo?
Si ni piercings.
Pills, Piercing.
Piercings. Yani
Hebu vipige vile sikio livute taratibu kabisa DJ Omi,
Kazi ipo.
hizi kazi hivyo.
Kazi ipo.
Sasa watu wana mind hizo
Kazi
What are
mambo.
ipo.
mind?
Da Joyce kwamba haiwezekani umetoka na brother meni, mableach nini, macheni
Kazi ipo.
Kwa hiyo
nini, alafu umetoboa mara ya pili yani
Kwa hiyo sasa
walikuwa
watu wakasema jamani mbona kapotea tena, utakiwa upate mtu fulani hivi wa suti nini, yani heshima fulani hivi.
unajua hasa nimepoteaje? Mtu fulani yupi? Yupi wa suti?
kwa hivi mimi sina heshima.
Suti ndio inaleta furaha. Kwani yani akivaa hivi ndio anakuwa hana furaha, hana heshima.
Haikuwa na shida nyumbani mlivyoenda kule?
Hana heshima, hana furaha.
Maana tuliona mlienda home.
Tuanzie kwanza hapo. Yaani akiwa amevaa hivi anakuwa amekukosea heshima au heshima hiyo inakuwa imeenda wapi?
Sasa sisi
Lakini jambo lingine, mimi ambaye niko kwenye hii tasnia ya harakati za masuala ya ukatili, watu wote ambao wamefanya ukatili ni wavaa suti, ni wana vyeo vyao, wamepiga super black zao fresh kabisa, lakini hao ndio wanakumbwa na matatizo ya kuua wake zao, kuwakata viungo, kuwafanyia kila aina ya ukatili.
Wazee wa Super Black.
Mimi na hereni zangu na bleach yangu, furaha kama zote.
Brother kia itatokea siku kuvaza dada Joyce hizo.
Sisi na watoto furaha, hakuna tatizo.
Sasa unajua style, unajua mimi nilikupa mimi long time nimezaliwa niko tofauti.
Haiwezi kufika huko. Pia sumeishi maunyamazini sana.
Sio hivyo.
Ukiacha tu hivyo, Aaron toka akiwa hapa, wakati
Acha mimi nimeondoka hapa.
Hakukuwa na ugomvi hivi Aaron home?
ananifuatilia alikuwa anasuka.
Sasa ndio hicho kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Sio wote, nafikiri mwanzoni wakati nimeanza music, nakumbuka mwanzoni wakati nafanya interview kwenye magazeti, wakati tunaenda wanasema, nawaambia mimi babangu mchungaji, after tunaenda kuna show tuna perform, tuko kwenye magazeti.
Pastor.
Nakumbuka interview watu walikuwa hawaamini, walifikiri ni utani. So baadaye ndio maana nikasema the biggest lesson ambayo wazazi wangu walinipa ni kwamba wewe, sisi tumekufundisha Ukristo, lakini wewe utaamua mwenyewe unataka kufuata nini utakapokuwa. Wazazi wangu walinisupport mimi kuwa ninavyotaka, as long as nilikuwa respectful, nafanya mambo yangu na discipline, I'm good. Mimi nimeanza kufanya kazi professional, huwezi kuamini, niko what 14 15 na niko studio FM studio na Mika Mwamba, naitwa bwana, tunataka tukupe kazi. Niko mtu wa kawaida, yes, lakini style nazo tangu wakati ule. Wakati ule nilikuwa nasuka, navaa earrings tangu niko mdogo.
Kwa hiyo long time mamikato hayo.
Niko okay. Yani kitu kikubwa ni kwamba labda lesson ambayo watu wanatakiwa waelewe kwamba issue sio kwamba nimeishi nje au naishi nje. Kila mtu anazaliwa anataka awe certain way style yake. Utu wa mtu hautokani na mavazi yake au vitu gani ameviweka. Utu wa mtu ni yeye mwenyewe, ana behave vipi, anafanya nini. Na nafikiri the biggest lessons ambao sisi tunaweza kuwapa watu ni watu kuanza kuangalia watu bila kuwa na perceptions, ambayo hicho ni kitu kibaya sana, kwa sababu environment zetu zinachangia sisi kuwajaji watu. Mfano sasa hicho tulichokisema cha heshima, sisi wa Tanzania labda niseme au wa Afrika kidogo tunawajaji watu kutokana na tunavyowaona. Kwa hiyo swala mtu kuniangalia mimi kusema umeona
Bana, umeona mikono ile inavyocheza cheza pale ya Da Joyce.
Hebu jamani, hali nisikiliza mpaka utapoteza mme wangu.
DJ Omi uende hadi kwenye mikono pale Da Joyce anavyofanya fanya hivyo.
Hebu huko.
umeona swala la heshima, tuna perceive heshima na tai na suti, labda na kunyoa upara.
Yeah.
Ukimwona mtu ana panki fana au kiduku, tunaona kama hana heshima. No, that's very wrong. Na ndio maana kwa sasa hivi dunia inavyobadilika inabidi na sisi tuende tubadilike. Sina maana kwamba tuache mila zetu na desturi, no, lakini swala la mavazi nje, as long as mtu kavaa na heshima, anakuheshimu, anachivaa ni cha kwake yeye, akikuhusu wewe.
Sasa
Pia hapo hapo nataka niongezee hiyo kwamba wananiona niko muda mwingi sana na mume wangu anasema ni jobless, hana kazi na nini. Watu wamezoea pia kwamba kazi mtu mpaka abebe briefcase, labda avae tai, aende ofisi fulani akafanye kazi.
Lakini ni wakati sasa wanaweza wakabadilisha mtazamo, kwa sababu naamini pia hata hapa hapa Tanzania kuna watu wengi wanafanya kazi pamoja, wanasaidiana. Mfano mzuri ni wazazi wa Aaron, wamekuwa pamoja, wanashirikiana kwenye huduma yao. Kwa hiyo sisi pia kwa namna moja au nyingine, mimi na Aaron tunafanya huduma ya kubadilisha jamii kwa mambo fulani.
Kazi pamoja. Home ulivyowapeleka huko Uchagani hakumind kwamba unatuletea brother man hapo, unatuletea Koffi Olomide tena humu ndani.
Wamaindi nini? Sasa kuna shida gani? Mimi ndio nishampenda. Hivi wewe dada yako akikuletea shemeji, wewe ndio unalala naye au ni yeye dada yako analala naye?
Kwa hiyo hapo kwenye vikao home sipati picha ulivyokuwa unawachamba.
Ni mwendo wa vichambo.
Ndo kama hivyo yani. We dada, we kaka vipi?
Si unajua ni mwendo wa vichambo. Unamwambia jamani, huyu ni wa kwangu, ni wa kwako.
Ndio vichambo.
Bana, hili penzi bana ulimwandikia kwa mkono wako Merry Christmas and
Anayelala naye ni wewe, ni mimi. Hebu mniachie. Jamani, wewe mbona
Amepinji.
everything, nini nini nini.
umejiandaa sana na hichi kipindi?
Honey hubby nini nini, umepiga hiyo my beautiful wife, my super Joyce, Merry Christmas and a happy new year.
Amepinji.
Yeah.
I feel lucky and blessed to have you. It's an amazing feeling to spend this holiday season with you and kids. I can't wait for tomorrow because I know it will be better and amazing than today. Aviji vitu fulani vya mapenzi penzi hivi.
Kiss kiss.
Happy birthday in advance. Yani hiyo ilikuwa kabla birthday imepigwa yani ahead. I love you. Happy. Brother, ulipiga mapoda poda kidogo ndo kama.
Kiperfume pale kwa mbali hivi.
Bado tumalizie na hizi kadi. Kila mtu ana swali lake kwenye kadi. Tumalizie hizi kadi.
Hali nimetuweza ise.
Brother, swali linasemaje?
Swali linasema hivi, what are your hidden talents and skills that you never share? Si nionyeshe kwenye kamera, sijui anaiona.
Sawa.
Okay. So ukisema that I've never shared, yani kwamba sijawahi ku showcase, yani sijawahi kuperform au kuionyesha.
Yeah. Kipaji chako iko kingine au skills zako nyingine.
Mi ni mwigizaji mzuri sana. Yeah.
Yes, uko unajua hiyo.
Anaona anashangaa mwenyewe. Mi ni mwigizaji mzuri sana.
Sasa usifanye bongo movie tena wa nani waanze kuleta script za kuigiza.
Kwanza kunitafuta.
Na
Wewe unamtisha mke wangu, unaweza kutisha.
Watanisamee.
Joyce na swali lako linasemaje?
Watanisamee. Mume wangu nisomee. Mbona umeweka maswali kwa Kiingereza ndugu yangu?
Haya. Haya, inasema hili hapa inasema if you have told to pick a talent, what would that be?
Tutatafsiri.
If you have told to pick a talent, what would that be? Yani
Ndio nini? Nichague
kwamba kama ukiambiwa uchague kipaji, ni kipaji gani utachagua?
Kama ukiambiwa uchague kipaji.
kipaji gani nitachagua? Kipaji gani tena?
Kipaji chochote.
Au tukupeleke Tanga umroge zaidi huyu.
Aka.
Hicho nacho ni kipaji.
Cha mahaba.
Hicho ni kipaji cha mahaba.
Kipaji cha baba. Kipaji cha baba. Anacho mke wangu, hicho hicho hahitaji kukiongeza. Anacho hicho.
Hicho cha mahaba. Sijui, nadhani hili ndo, ya, nadhani hilo swali litakuwa limenishinda.
Kipaji chochote.
Kipaji?
Kipaji gani cha kuchagua? Na ni chochote kingine ambacho hauna au ambacho umeshakifanya.
Vipi kucheza mpira hivi? Utaki?
Kuimba sitaki, kuigiza sitaki.
Wimbo taki sijui nimetilia vocal kwenye simu.
Sasa kwa ajili yako mume wangu.
Basi kuimba.
Hataki wimbo.
Kuimba sio kitu changu. It's not my thing.
Kwa hiyo tuache kama ilivyo.
Si unamaanisha kama kitu ambacho kiko in me. Yaani ningetamani no.
Yeah. Kupick a talent, yeah.
No. Labda harakati.
Harakati.
Au?
Basi tunashukuru sana jamani. Asante sana.
Ila Khalid umetuweza.
Mungu awabariki sana.
Tumetuweza.
Yaani umejiandaa kuja kutukomesha hivi.
Nipeni mkono jamani.
Katika vipindi mimi kwanza tumekataa interview nyingi
Kwenye harusi.
Afu ni sawa, nimesahau kumwambia hii ndo interview ya kwanza tumefanya.
kwa sababu tulihisi hizi ndio maswali tutakuwa tunaulizwa. Yeah, sasa kwa sababu niliona TBC nikajua TBC pale kutakuwa na mambo yani yamenyoka nyoka hivi.
Lakini si amenyooka.
Ali.
And see, I mean, we are no, it's okay.
Na ya Hereni na ya Kiduku yamo na ya nini.
We are, I mean, seriously,
Lakini si nimefurahi.
Are you sure?
mimi nimefurahi kitu kimoja. Interview ya kwanza tumefanya kama couple, tumezungumzia kazi, but also tumefanya TBC, Tanzania Broadcasting Corporation.
Yeah, ndio maana hii niliipenda sana kwa sababu ni TBC.
This, yani to mimi, this is home.
Sisi pia tunashukuru sana.
Yaani tumeipa heshima.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Na hongera sana, umefanya utafiti yani ulifanya research yako, umenisurprise kuja na hivyo vitu, picha tulizoposti, kadi nini.
Mnialike. Asanteni. Hii ni kawaida yetu wenyewe, tunasema tunafanya hivi kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo shukrani sana.
Wow. Asante Khalid.
Kwenye harusi basi na mimi nialike hata nipige hivi cha mpunga.
Usijali.
Haya Khalid, poa poa.
Asante bro. Asante sana sister.
Asante, shukrani.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.